Asante Mheshimiwa Spika, kwa majina naitwa Valence Buganga, ni mwenyeji wa Mwanza, nimesoma digrii ya uhasibu na fedha. Swali langu ni kwamba tumekubali kwamba nchi haijauzwa, ni uwekezaji, na kama ni uwekezaji, huo uwekezaji utachangia kwa kiasi gani ukuaji wa pato la nchi? Kwenye bajeti ya mwaka huu imeonekana uchumi kukua kwa pato la nchi limepungua kutoka 7% hadi 4.2%. Sasa huo uwekezaji wa bandari utasaidia kiasi gani kukua kwa pato la nchi? Lakini pia upande wa pili, je, huo uwekezaji wa mwekezaji utatufaidisha sisi kama return, kwa sababu it is investment return, kwa maana ajira kiasi gani zitatengenezwa, na je pia ule mkataba una ukomo miaka mingapi, ili tuje kusema sasa baada ya miaka 20 utakuwa umeisha, tutatangaza tena tenda upya kwa mwekezaji. Asante sana.
Haya, mkataba wewe kwa sababu umesema umesoma uchumi. Sasa mimi si nimesema jamani, hapa ni wakili msomi. Kuna tofauti kati ya mkataba na makubaliano. Mikataba itakuwa mingi tu huko mbele ya uendeshaji wa bandari, ya uboreshaji wa bandari, ama mingine ya ujenzi wa bandari. Hiki kilichopo ni makubaliano kati ya serikali mbili, serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, makubaliano ya mashirikiano. Mikataba itataja kiasi cha pesa tutakachopata, itataja muda. Haya makubaliano hayawezi kutaja muda. Kwa nini? Kwa sababu makubaliano haya yako wazi, yanatengeneza msingi wa mikataba. Mikataba ya uendeshaji itakuwa na muda. Mikataba ya ujenzi hauwezi kufanana na uendeshaji. Kwa nini? Uendeshaji ni kwamba tayari pale serikali imeshajenga. Kama imeshajenga imekuleta wewe kwenye uendeshaji, maana yake itakupa muda mfupi. Ni tofauti na wa ujenzi. Ujenzi kwa nini? Utapewa muda mrefu. Kwa nini? Si umejenga wewe? Lazima tukupe muda wa kupata na wewe faida na sisi tufaidike. Umeelewa mpaka hapo tofauti yake kwenye swali lako la pili? Swali la pili umeelewa? Ajibia kisemeo. Umeelewa kwa nini hakuna ukomo? Umeelewa. Sasa swali lako la kwanza kwamba nchi yetu katika uhitaji wa fedha tutafaidika vipi na huu uwekezaji, yani kwa kiasi gani? Kwanza ile asilimia uliyotaja hiyo 4.2, sina uhakika kama mpaka sasa ni hiyo. Kwa nini? Kwa sababu inafanyiwa tathmini kila wakati, lakini utakuwa unafahamu wewe, na kwa sababu tunazungumza na Watanzania wote, katika nchi ambazo zimeendelea kufanya vizuri pamoja na changamoto ya Uviko 19 ni Tanzania, kwa sababu sisi hatukujifungia ndani, tuliendelea na uzalishaji. Kwa hivyo nchi nyingine zilienda hadi kwenye hasi, lakini sisi tumeendelea kwenda vizuri. Kwa maana itatusaidiaje kwa sasa? Zile tathmini zinaonyesha kwamba katika kipindi cha nafikiri ni miaka 10 kama nakumbuka sawa sawa, itatusaidia nadhani mwaka 2034 kitu kama hicho, tutakuwa tumefikisha kupitia bandari trilioni zaidi ya 25. Kwa sasa hivi kwa mwaka ni trilioni 7. Kwa maana yake zitakuwa zikipanda kila mwaka, sio kwamba ndani ya mwaka huu wakipewa wao basi hela zinafika kiasi hicho. Hapana, huo sio uhalisia. Uhalisia ni kwamba bajeti yetu kwa mfano kwa mwaka wa fedha 2023 2024 ni zaidi ya trilioni 44. Kama nchi tunaitegemea pia bandari, tunataka bandari yetu ifanye kazi vizuri zaidi ya inavyofanya sasa, ili pesa tupate zaidi ya hizo trilioni 7 zinazopatikana kwa mwaka, tupate nyingi zaidi. Na huyu mwekezaji amesema kwa vile vyombo atakavyovileta, kwa uwekezaji atakaoweka pale, atayapandisha mapato ya Tanzania kupitia bandari. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake zile fedha kadri zinavyoongezeka zitakuwa sasa zinaongeza kwenye ile asilimia 4.2, tutakuwa tukipanda tukipanda tukipanda.
Asante.
Asante sana.